Mwaka uliopita hapo around August promotion yangu ilikuwa imekaribia. So kulikuwa na vita vingi sana. Katika maisha ya wokovu lazima kuwe na vita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hizo vita hata watoto wa act drama hapo mmesikia wakisema kwamba tujitie moyo. Tujitie moyo katika kila jambo. Kuna wakati nilikuwa nafikia nimechoka sana. Mpaka nikipigia mami simu wakati mwingine pengine ashike, wakati mwingine anakuja kuniambia nilikuwa kwa madhabahu na kukumbuka, jitie moyo. It was not an easy journey. For me it was a very big burden. Praise the Lord. Lakini I want to thank God kwa sababu hiyo promotion ilikuwa kama, yani kulikuwa kama tuna change. Because mali mimi nilikuwa kulikuwa padogo. Mali nilikuwa napelekwa palikuwa pakubwa. Unaona? Sasa huyu mwingine kutoka kwa padogo aende kutoka pakubwa aende padogo kulikuwa ni shida kwake. Unaona? Na mimi kutoka kwangu padogo niende nikuje hapa pakubwa ni breakthrough kwangu. Unaona? Sasa kulikuwa kuna vita. Lakini Mungu wakati huo alikuwa ashamuonyesha dada. Akamwonyesha kwamba kuna mahali nitatoka ni padogo lakini naelekea mahali pakubwa. Lakini sasa mimi ndani ya moyo wangu najiuliza kunakuwa aje? Kunakuwa na vita, kulikuwa na vita vikali. Lakini katika hayo yote Mungu akanipigania kwa sababu nakumbuka huyu mwenzangu kutolewa hapa kwenda kule kwangu ilikuwa si rahisi. Alikuwa ni watu ambao hawajaokoka, wanategemea miungu, wanategemea vitu vyao. Lakini mimi nilikuwa tu kuomba na kuamini Mungu. Ni kuomba na kumwambia Mungu. Namwambia mami hapa kutakuwaje? Nilikuwa mpaka nataka kugive up, nasema wacha basi ikae. Kwa sababu mali nilikuwa nimetrain mtu, nimemtrain kazi, nimemwacha assistant wangu. Mali nimekuja kumshikia yeye, yeye ameenda leave, maternity leave. Sasa anarudi na force. Mimi ikabaki niko katikati. Nauliza sasa naenda wapi? Pale nimetrain mtu ameshika kazi anaendelea. Hapa mimi nimeshikilia mtu almost 4 to 5 months. Na tena huyu mwingine amerudi anataka nitoe na ananiambia nimerudi narudi kwangu. Ananiuliza yeye tunafanya stock taking lini? Nimerudi sasa. Alirudi na ujeuri kabisa. Nimekuja sasa tunataka kufanya stock taking. Wewe unarudi kwako. Sasa mimi nashukuru Mungu. Jana mtumishi alikuwa anatufundisha kuhusu Destiny Helpers. Kuna wakubwa wetu hapo juu kuna ranks, managers, store operation managers, retail managers na ma MDs, front managers wote. Mimi jina langu mimi ni mtu mpole, kwa sijulikani sana. Mimi yani mimi ni makeup but chini ya maji. Kwa kazi nafanya tu vizuri nini na nini, lakini vitu vingi mimi nafanya chini ya maji. So they wondered kwani nini inaendelea na hii? Huyu anafaa kwenda wapi na huyu anafaa kwenda wapi? Lakini hapo hapo waka intervene, wakubwa wote watatu walisimama. Hawanijui, lakini wakasema Cecilia ndo ata remain hapo mahali. Si ni Mungu huyo wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Haya madhabahu msiyadharau. Msiyadharau haya madhabahu. Kwa sababu promotion yangu ilikuwa ifike from 2017. From 2017 to 2025. Hebu hesabu hizo ni miaka mingapi? Miaka mingi sana. Watu wa kutumia vitu zao wamekuwa wakitumia vitu zao wakinigandamiza. Na kazi yangu inaonekana ni nzuri. Auditors wakija kila mtu anapitisha report, huyu ako sawa, huyu ako sawa. Lakini ikienda mbele inatulia. Ikienda mbele inatulia. Lakini wakati Mungu wangu alinisaidia, Destiny Helpers wangu alinishikilia mkono. Because I think the overall manager ambaye alisimama na mimi hatujuani. Huyo overall manager ni Mganda. Ni Mganda hata si Mkenya. Lakini alisimama akasema ni mimi nimesema huyu ataenda kule na huyu ataenda. Period. Na akisema amesema amemaliza. Na immediately barua zikaandikwa kwa HR na yangu ikatumwa na yake ikatumwa. Kwanza mimi nashukuru Mungu, yangu ilikuja na courier, yake ndio ilikuja mapema. Akaambiwa sasa toka ukaripoti pale. Alikuwa ameshangaa kwa sababu alikuwa siku hiyo amekuja ananitatiza, anasema mimi siendi hapa kama kuna barua. Kama ni verbal tu ananiambia na mdomo ati nitoke hapa nende hapo mahali padogo, mimi siendi. Nimezoea hapa mahali pakubwa, sasa nyinyi kwa nini mnani? Hii ni demotion. Kwa nini? Anaongea na HR, anaongea na madharau, kiburi. Hii ni demotion. Kwa nini inakuwa kwaje? Kwani huyu ako na nini? Akaambiwa na mkubwa, nimekwambia andika hii barua na immediately ifike, na akifika areport. Akapigiwa simu akaambiwa wewe unatakana uripoti ile duka ndogo. Alianza tu kushangaa, kwani huyu mwanamke ana shida gani? Huyu mwanamke ni nini na nani? Lakini mimi nina Mungu aliyo hai. Yeye anategemea miungu, lakini mimi nategemea Mungu aliyo hai. Yeye akitegemea miungu, sisi tutegemee Mungu aliyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeyote natia moyo mchana wa leo, kama kuna yeyote ambaye anapitia changamoto, tuzidi tu kusoma neno la Mungu, kwamba Mungu anasema katika moto hautachomeka, utapopita katika maji mengi hayatakusoma. Mungu ako pamoja na sisi.
Kwa sababu tujitie moyo katika kila jambo, tunapoomba tuamini na tusikuwe watu wa vuguvugu. Mimi huo ushuhuda ni mkubwa, nina mingi zaidi, lakini nataka tu kumwamini Mungu, kushukuru Mungu kwa hilo jambo, kwa sababu haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Ilikuwa ni kikundi cha watu ambacho kinanipiga mimi mtu mmoja, lakini ninashukuru ya kwamba Mungu alinipigania, akanishindania na barua yangu ikakuja ya promotion. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Yeye ni mmoja wetu lakini ni mgeni. Haleluya. Karibu Esther, tunakupenda sana, tumekumisi. Haujakuja karibuni.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Salimiane hewani. Usinifanyie hivi, naniambia niende kabisa hivi. Amen. Asante. Nashukuru walio nyuma yangu. Namshukuru Mungu kwa ajili yao, wanazidi kunitia nguvu, ndio maanake nimeweza kufika hapa tena mara nyingine. Si kila mtu ananijua jina, si wote. Mi naona kila mtu ananijua. Bwana Ukasa. Sasa kama Ukasa mnajua, si mimi mmoja wenu. Kama mlivyosikia, mimi naitwa Esther Sulubu, ningali niko ndani ya Yesu, nazidi kumtukuza Mungu katika umama wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sinione mwili mdogo, lakini niko mama, niko na watoto watatu, sina mtoto second, wote wamemaliza, bado moja kwenda college. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu hiyo hatua ambayo amefika, nasema ni Bwana peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Mi bado nashiriki pale Mombasa katika kanisa la AIC Marimani. Babangu Sulubu ndo alikuwa pastor, akaritaa. Sasa hii niko na pastor mwingine ambaye anaitwa Pastor Daniel. Kwa hivyo niliweza kumwomba ruhusa ya kuja huku, kwa sababu nikitoka bila kumwomba ruhusa atakuwa na maswali mengi, kwa sababu niko na huduma mbalimbali pale kanisani. Kwa hivyo akaniruhusu na akasema nikifika huku na wasalimu katika jina la Yesu. Umezipokea? Amen. Na nikirudi kule pia naomba salamu, asije akaona mbona sijamregeshea salamu, pengine sikufika nilikuwa na mambo yangu. Nipeni salamu. Amen. Nitapeleka. Nashukuru Mungu tokea nije hapa nimepata kitu kipya katika maisha yangu. Nimeweza kupata mafunzo jinsi ya kupambana na vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mafundisho yalikuwa ni yangu. Nikitoka kule nikija huku, wengi wanasema tunawaletea kitu kizuri, lakini mimi ninaona mimi ndio ninakuja kupata kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Vita vya kiroho si mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Juzi tu mwanangu alikuwa amemaliza shule karibu miaka miwili, huyu mdogo second. Sasa pale nyumbani ndio anajishughulisha tu na mambo mengi, biashara, kupika mahambe, nashona nguo, uniform, madera naeka kama pesa imezidi kidogo. Sasa nikamwacha pale kibandani, mimi nikiwa niko nyumbani. Vile anaendelea kuuza, alikuwa ameahidiwa akimaliza tu form 4 kuna mkole yake atamnunulia simu, na kweli akamnunulia. Sasa yuko pale ana chat na rafiki zake kwa video call. Najua video call vile zinaenda. Sasa wakawa wanacheka, wanaangalia picha, wanacheka. Vile anacheka, alikuwa na pale kwetu watu tunapata tu wageni tofauti tofauti. Kuna dadangu, mtoto wa aunti yangu, msichana alikuwa amekuja pia. Sasa vile wanaangalia hiyo simu akicheka pamoja, kukapita mzee mwingine akasikia wanacheka. Sasa yule msichana wangu alipoangalia barabarani kuona yule mzee, akamsalimia shikamoo. Yule mzee akakasirika akasema, unanisalimia shikamoo kama nani? Wewe mimi napita unanichekelea, unafikiri mimi nimejinyelea? Wewe mtoto mjinga sana, pumbavu wewe. Ngoja nikuonyeshe. Sema, mbona mimi nilikuwa nakucheka wewe? Mimi sikuwa nakucheka wewe. Mimi hata nacheka na rafiki zangu kwa simu. Akasema ngoja nitakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Tumtumaini huyu Mungu. Basi yule mzee aliposema acha nikuonyeshe, yule msichana wangu anaendelea kuangalia simu. Aliweza kuvua kiatu chake, akamwambia wacha nikuonyeshe. Yule msichana mwingine anamwangalia, akatoa kile kiatu akakitemea mate, alafu akakipangusa pangusa hivi, akafanyia, akamrushia. Sasa msichana mwingine akamwambia, Grace, wewe hujaona vile mzee amefanya. Mzee amefanyaje? Amechukua kiatu chake wewe akakipuliza, alafu akakurushia wewe. Unajua umechukua roho yako. Akamwambia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi pale nyumbani hatujui mambo ya uganga, hatujui mambo ya uchawi. Basi akamwambia nenda haraka mwambie mamako. Sasa kwani nini roho yako ameichukua? Nilikuwa nyumbani nikakuta msichana wangu anakuja, mama, mama kuna mzee amepita pale fulani. Ameenda hivi, kanieleza. Nasema basi kani hapo kibandani akirudi hivi mniambie. Nimfuate ndiye muulize maana yake. Nilingoja mzee ndani mwangu najua tayari hawezi pitia hapo. Basi niendelee na shughuli zangu mpaka saa 12 nikawa naenda kufungua mbuzi. Vile naenda kufungua kuangalia kwake nikapata amekaa hapo nje kwake. Sikufungua mbuzi. Nikasema acha nimfuate. Bwana Yesu asifiwe. Ukiogopa wewe ni ujasiri. Nimwambia mama nitamfuata. Mama akasema usimfuate. Naambia hapana nitamfuata. Basi nilienda mpaka kwake. Kamsalimia. Kachukua kiti mwenyewe nikakaa. Nyumba yake iko hapa, ya mkaza mama iko pale, nyingine iko pale, nyingine iko pale. Waliponiona nimechukua kiti nimekaa, kamsalimia nikaketi, nikamwambia mzee nimfuata wewe. Wao nao pia wakazaona wakatoa kiti. Akasema kuna nini? Nikamwambia mimi nilikuwa nyumbani lakini nimepata hizi habari. Sasa nimekuja uniambie maana yake. Kutoa kiatu, kukugeuza huku chini, kutemea mate na kukipuliza. Hiyo tu ndio nimekujia. Ananiambia, wewe msichana wako amekwambia? Nikamwambia, tena na machozi ndio nimekuja. Ananiambia basi mama, pole. Wewe msichana wako si mjinga. Mwambie tunasema nini? Msichana wako si mjinga. Mwambie tangu leo umesikia ile boma na ni ya pasta mpaka amekutana. Kuna watu wajinga. Ama ushasikia hata siku moja tumeteta na watu? Sijasikia mama. Na kwa nini umefanya hivyo? Si mjinga, angekuwa mjinga angekuambia. Kwa hivyo uko na ujinga kupatia watu. Huo ujinga basi ukurudie mwenyewe. Nilimwambia hivyo bila ujasiri, na hata ni mkubwa wa babangu, lakini nilimwambia urudie wewe mwenyewe. Kama umekosa kupatiana, usipatie mtoto wako wala familia yetu pale nyumbani. Chukua mwenyewe, tafuta mwingine wa kumpatia. Bwana Yesu asifiwe. Tangu nilipokuja hapa katika mafundisho tangu juzi, nimesikia kubarikiwa, nimesikia kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninavyosema wiki mbili zimepita, tumezika bibi yake. Bibi alitoka tu nyumbani jioni, anaenda kukatakata kuni. Alianguka, kaanza kufitafita, mapovu kwa mdomo, damu kwa pua. Libebwa tu hivyo kupelekwa hospitali ndogo haikuwezekana, moja kwa moja mpaka Makadara. Tunasikiza simu, na basi ametuacha. Nilitoka mbio kaenda mpaka hapo kwao, tuko karibu. Nasema kumetokea nini? Huyo msichana ananiambia, mama yako ametuacha. Sikulia. Nilimwacha akalia peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame imara. Unaweza kuwa mtoto mdogo lakini ukubwa si kitu. Nategemea ni nini iko ndani yako. Namshukuru sana mtumishi huyu, si pasta wangu lakini ni baba wangu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru mama pia. Nilikuwa napanda shuka sana za msichana wangu huyo mdogo. Ta mwaka jana mwezi wa 9 nirudi mara ya pili Makadara akiongezwa damu. Akipimwa nini namaliza damu hakuna. Lakini ninajua Mungu ananipigania. Bwana Yesu asifiwe. Usishikilie Yesu kule Mombasa wanasema usishikilie Yesu kama kipande cha papa. Si unajua papa? Papa size ya kucha utakulia sima mpaka ushike. Kwa hivyo Yesu usimshike hivyo, shikilie kabisa kabisa. Mimi namshukuru Mungu, siri kukaa ndani ya Yesu atakuonyesha mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tokea nikuje hapa huwa natoka na ushuhuda, na pia nazidi kuombea watu waweze kufunguliwa. Kuna watu wako hapa kanisani lakini hawaendi sawa na mapenzi yao, na sijui ni kwa nini kabla kurudi wananifuata na nawaeleza, naambia naenda kwa madhabahu uende utubu. Kutubu peke yake ndio kukusaidia na ushirikiano ya wachungaji. Lakini ukisema unaenda kwa mwingine mwenye anaona kuombea, utapoteza pesa. Leta pesa yako pale, haijalishi pesa ngapi. Kule Mombasa siku hizi kama biashara. Usipotoa 3,500, 4,000, huombee ukaambiwa maneno yako. Hiyo pesa afadhali ununue chakula ukule. Wewe mwombezi, juzi mwezi uliopita tulizika sana. Huyo Mama na mwingine, msichana mwingine wa kazini yangu pia tulizika, kwa sababu mwendezi mmoja alimwambia usipompatia 3,500 siwezi kukwambia mambo yako. Aliolewa bure, kaambiwa uchawi umetoka bure. Akasema mimi sina kitu, niombea. Akakataa, yule msichana alikufa. Wiki iliyopita huyo mwombezi nyumba yake ilichomeka yote, kila kitu. Unafikiri yule mama mwenye mtoto alisemaje? Si alifurahi? Amelipizwa. Lakini acha tuamini Mungu atakutoa mbali na atakuonyesha makubwa ambayo kwa nguvu zako, kwa akili zako huyawezi. Na hayo machache, tubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana lipewe utukufu. Yesu amefufuka. Hai bado. Yesu amefufuka. Amen. Si mgeni. Amen. Amen. Haya. Kwa jina ni Mchungaji Eden Maganga, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya. Nilikuja kwa mwaka juzi, mwaka jana, mwaka jana mwezi wa tatu wa pili. Haya, Mungu amenisaidia. Nimepitia mwaka uliopita ulikuwa na changamoto nyingi, hata zako wewe ni kidogo. Sawa sawa, eh? Zako wewe ni kidogo, lakini Mungu amenisaidia. Nilikuwa nakuja tu hapa tu, lakini kwa neema ya Mungu mwaka huu akaona tu niwe mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni Mungu, na ni kwa sababu ya mama kunikaribisha mwaka uliopita ule wengine. So nashukuru, kumbe ukishikilia Mungu anaona na anakuweka katika viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu anakutoa hapa, anakuweka katikati, alafu anakuweka juu. Nilipokuwa nakuja kwanza hii safari ya Easter nilitangaza sana, nilikuwa nawaambia wengi, mimi nakuja Easter, nakuja Easter. Kumbe Easter huku kumeandaliwa mapochopocho, yaani ya semina. Sasa hata semina ikinipita tena Jumapili nilipanga nitakanyaga hii madhabahu kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu ametenda. Na sikuja peke yangu, nimekuja na mchungaji yuko hapa. Mimi zamani nilikuwa natembea peke yangu, lakini leo mwaka huu nimetembea na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. So mahali tu nimetoka asubuhi, nimeongea na mchungaji nikimkumbusha pastor, unajua nilikwambia tarehe 20 nitakuwa Kiriko Baptist Church kwa Pastor Karo. Akaniambia nimesahau, lakini unapoenda salimia kanisa na mchungaji, pokea salamu za mchungaji Tito. Amewasalimia sana na amesema tena nisiwe nikija peke yangu. Siku moja nimchukue vile nilivyochukua mwingine na yeye nimchukue. Sasa leo mimi ndio kuchukua na nimekuja na mtoto wangu, sijui amepako wapi, ni mara ngirofu mashashirani, lakini asisikie, lakini hapo hapa nimekuja na so sisi tumemwona Bwana Mungu amekuwa mwaminifu. Mwaka uliopita dadangu aligonjeka, ndio hamkuniona katikati katikati, akawekwa ICU, lakini kwa sababu ya maombi yenu kanisa, Mungu awabariki. Ako mzima, ingawa hawezi tembea sana, lakini ako mzima. Nilimwambia Mungu, kazi ya msalaba kwetu lazima ionekane. Haya, tulipotoka kwa dada, babangu akashikwa yeye hivyo hivyo, mbio mbio mwezi wa 10 babangu akaaga, lakini bado na hivyo nilimwona Bwana, sijaacha Yesu. Haleluya! Wewe unaingizwa kwa majaribu.
Yesu asifiwe sana. Simama hapo katika majaribu, Yesu yuko atakushika mkono kama vile alivyoshika Danieli. Hakuliwa na simba, maana simba wale waliokuwa katika shimo hawangeweza kula simba mwenzake. So Yesu alikuwa katika shimo pale kwa shimo la simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio hata wewe leo Yesu yuko na wewe. Si Mungu awabariki. Sitaimba sahihi.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi kuwa mahali hapa. Ni mahali sijawahi fika. Haleluya. Maybe nimefika Mgamboni nikaenda hivyo kama naenda Nyachi. Lakini pande hii sijawahi kanyaga. Lakini kwa ajili ya Mungu nimekanyaga mahali hapa. Nashukuru sana Pastor Caro. Nafikiri tumeonana tu siku moja, tumekutana pale Kese na nikasikia kubarikiwa. Haleluya. Pastor Ethel aliponiambia tutembee mahali hapa, nilikuwa sina budi, nikamwambia nitaenda. Maana tumeambiwa milimani mabondeni, na tunaimba milimani mabondeni, nitafanya kazi ya Bwana. Haleluya. Kwa hivyo nafurahi kuwaona, nafurahi kuwa mahali hapa. Nimesikia kubarikiwa na naamini nitakapoenda kutoka mahali hapa nitakuwa nimebarikiwa tena zaidi. Kwa majina yangu naitwa Pastor Hope Kilale. Nimetoka pale Blessed Faith, vile mmesikia mchungaji Tito, tuko chini yake pamoja na Pastor Iberi. Mahali pale ndio tuko tukingoja Mungu akaweze kutupa mahali ambapo anaona ni vizuri. Haleluya. Nimekuja na mtoto wangu, nina my last born pale. Mimi ni mama wa watoto watatu, niko na vijana wakubwa wawili wamemaliza shule. Huyu ndio mdogo yuko form 3, na nafikiri anaweza tu amka anyoshe mkono. Ni mwimbaji, mtumishi wa Mungu. Inua mkono tuoje. Salimia kanisa la Bwana. Haleluya. Mbarikiwe sana. Nafikiri mimi nikitoka nilikuwa nimemjulisha pastor atakuja, lakini sikumwomba salamu. Siseme uongo, sikumwomba salamu. Nilimwambia sitapatikana, maana pia tuko na mgonjwa. Sasa akaona labda ataenda kwa mgonjwa, lakini nikasema nikatoka nataka kwenda kuona mgonjwa Voi. Nikasema nilikuwa nimeahidi nitakuja mahali hapa. Hapana, lazima niite mahali hapa na baadaye nikamwone mgonjwa. Mbarikiwe sana.